Hapa hii nyumba ina vyumba vitatu.
Kwa hiyo yeye anavyosema alipofika Zanzibar hakupata dalili yoyote, lakini juzi Alhamis usiku alianza kuumwa na tumbo, akahisi kwamba amewekewa sumu kwenye chakula. Kwa hiyo baada ya hali kuwa mbaya, akaamua kwenda hospitali Mnazi Mmoja pale Zanzibar. Kwa hiyo alipofika pale, alipopimwa temperature ikaonekana iko juu sana. Kwa hiyo wakachukua na vipimo vya corona na wakamweka kwenye isolation. Kwa hiyo Jumamosi juzi ndipo alipopata majibu yake kwamba ni positive. Kwa maana hiyo ana ugonjwa wa corona.
Shirika asubuhi tuliamkia hapa, tukaonana na mwalimu mkuu, tukawa tumefanya process zote, tukaongea na tukajua kwamba ni watu wangapi walionana na mgonjwa kabla hajasafiri kwenda Zanzibar. Kama mnavyoona kwenye nyumba hii kuna ndoo ya kunawa. Kwa hiyo tukuli instruct kwamba wasitoke, watoto wote wacheze humu ndani, lakini vile vile wanawe mikono wakati wote wanapofanya shughuli. Na tulikwenda kwa mwalimu mwingine ambaye ulikuwa naye siku kabla ya kuondoka. Kwa hiyo kuna hizo kaya ambazo nne zina watu. Kwa hiyo tumefanya kama tulivyofanya hapa. Lakini
Niombe sana kusihi wananchi wote kwanza wajue kwamba taarifa hii imetusaidia kubaini kama kweli tuna mgonjwa, lakini mpaka sasa hizi familia ziko salama na wataalamu wetu wamekuja kucheki asubuhi, kesho asubuhi watakuja tena, lakini maana yake ukihesabu na siku ya leo hizi familia zina zaidi ya siku 25. Kwa hiyo tungestiki kwenye 14 days hawa tungewakuta leo wanaugua, lakini lazima waendelee kuchukua tahadhari.